Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairin sababa wa baban wa miftahan wa wa'ada al-muttaqina bis-sa'adati wan-na'im al-muqim fi jannatin na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-munfarid bil-wahdaniyya al-hadi ila siratil mustaqim. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu as-sadiq al-amin. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Amma ba'd. Fa ya ayuha an-nas, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bit-taqwa wa wa'adakum 'alayha bith-thawabi wal ajri al-'azim. Qala ta'ala fattaqullaha ya ulil albab. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mama zangu, ndugu zangu Waislamu ambao wote mnaonisikia pamoja na watoto wetu na dada zetu, innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, hakika wacha Mungu kwa Mola wao wana janna, tena janna pepo ambayo an-na'im ilikuwa na neema. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika ar-rajul. Namuomba Allah nijalie mimi na nyinyi tuipate pepo hiyo. Ndugu zangu, ingekuwa kufikiri ni rahisi, tusingetumia hisia kujaji. Mu'min hatakiwi kufikiri tu peke yake. Ndugu zangu, bwana mmoja alikwenda kutembea ukweni kwake. Ilipofika usiku, aliamka kwenda kujisaidia, lakini kwa bahati mbaya taa zote zilikuwa zimezimwa. Wakati anapapasa ili kuwasha taa, alipamia vyombo vya chakula jikoni. Kipindi anajaribu kuviweka vizuri, mara taa ikawashwa na mama mkwe akamuona yule bwana ameshika vyombo na kumwambia, baba, kama hukushiba ungesema. Subhanallah. Anamwambia, baba, kama hukushiba ungesema. Mama mkwe alitumia hisia kujaji, hakujipa muda kufikiri. Shida ya hisia inakupa majibu haraka ambayo yanaweza kukuletea shida. Unadhani yule bwana aliendelea kukaa ukweni? Kwa hiyo yule bwana angeulizwa, angemweleza mama mkwe kuwa mimi sio kwa sijashiba, mimi na haja. Lakini mama kwa sababu kamwona jikoni akajua huyu bwana mkubwa yeye ana njaa. Ndugu zangu, afala yatafakkarun? Allah anasema hamfikiri. Afala yatadabbarun, hamzingatii. Shida ya hisia inakupa majibu haraka ambayo yanaweza kukuletea shida, kwa sababu unadhani ule bwana aliendelea kukaa ukweni. Ndio yale yale, unaenda kutembea sehemu, unasikia wanasema sisi humu hatujawahi kuibiwa kitu. Kichwa kisipofanya kazi vizuri ya kufikiria, tutakuwa ni mtu wa kuchafua hali ya hewa kila siku. Watu watakuwa wamezungumza neno, manake we ndio mwizi. Kama wao hawajawahi kuibiwa kitu, we umekwenda pale, manake we ndio utakuwa ndio mwizi. Hisia ni matokeo ya kutojipa muda wa kutafuta ukweli, na hivyo kuangukia kwenye mtego wa haraka haraka haina baraka. Wengi wameumia kwa sababu ya hisia. Siku moja ndoa imefungwa, lakini wakati ndoa ile inafungwa, yule mwenye kufungisha ndoa akasema, yoyote mwenye pingamizi ya ndoa hii kufungwa aje mbele. Kibabu kimoja kikasimama na kwenda mbele. Yule bwana harusi kuona hivyo akaanguka na kuzimia. Shehe akauliza kumuuliza yule kibabu, tuambie babu, pingamizi lako ni lipi wakati bwana harusi kishazimia? Kibabu kimejibu, nimeamua kuja mbele, kule nyuma sisikii vizuri. Lakini huku tayari yule bwana kishazimia. Hisia zilimzimisha bwana harusi. Tuwe na subra katika kungoja ukweli. Ukweli una tabia kuchelewa, lakini lazima ufike. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anatuambia, At-taanni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan, upole unatokamana na Allah na haraka haraka makazo yanatokamana na shetani. Ukiwa na subra kitambo kidogo tu ya kupanic utaepuka siku zote. Ukiwa na subra kitambo kidogo ya kupanic utaepuka siku 100 za majonzi. Subra ni ufunguo wa matatizo mengi. Lakini leo sisi hatuna subra. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, khuliqa al-insana min ajal. Katika Qur'ani hii mwanadamu ameumwa mambo yake anataka haraka haraka. Ndio maana siku moja alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambia, Rasulullah usini, ewe Mtume wa Allah, nakuomba niusie. Na haya ndo mambo yanayotokea kwenye ndoa. Ndoa mtu anachukulia hasira haraka. Kwenye malezi pia, malezi yana changamoto kubwa sana. Watu wengi leo wanashindwa kulea, wanazaa lakini wanashindwa kulea. Sema mwanangu huyu mimi ndo nimemwachia, nishakusomesha umekataa. Kumbe kitendo cha kumwacha ndo anazidi kuharibika tena na tena. Lakini bado angekuwa katika mikono yako ungeweza kumcontrol. Kwa hiyo alikuja mtu akaambia, Rasulullah usini, nipe wasia ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la taghdab, zuia hasira zako. Yule bwana kaona, kachukulia kwa kujaji tu kwa hisia, kaona labda Mtume hajaambia neno la maana, akasubiri tena. Hadithi inasema faraddad mirara, akarudi mara kwa mara, akaambia Rasulullah usini, ewe Mtume wa Allah, nipe wasia, niusie. Mtume akaambia la taghdab. Mara ya tatu anaambia usikasirike, lakini mwisho alimwambia la taghdab wala kal janna, zuia hasira zako na wewe utapata pepo. Yule bwana akaona labda Mtume kachoka, akakosa neno la kumwambia, akaachana naye akaondoka. Lakini alipofika kwenye mji wao akakuta kuna vita vya makundi mawili, mmoja akaibiwa ng'ombe wake huko lakini yeye alipofika pale watu wakaambia twende vitani, akakataa, akasema siwezi kwenda. Wakaambia wewe unakaa kama mwanamke bwana, basi bado anja tukupake tu na rangi ya mdomo. Akavumilia. Watu wakaenda vitani. Vita vile vilikuwa vibaya sana, wengine wakata pua, wengine masikio, wanaume wengi wakafa, wakaacha mayatima na wanawake wajane katika lile kabila lake. Baadaye wakakaa chini wakaambia, kwa nini wewe hujaenda vitani? Mara nyingi tunatoka na wewe tunaenda kuua. Akaambia, nimesoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, zuia hasira yako. Basi na mimi nikazuia hasira yangu kwa yale yalotokea. Kabila zima likaslimu kwa sababu ya hadithi moja. Yule bwana ndo akajua umuhimu wa kuwa na subra, wa kuvumilia mambo kuwa huyachukui pale na pale. Na lau sisi wanawake wengi wangekuwa wanatumia hikma, au wanaume au mabinti, wangefaulu. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari kuelekea mjini, akapishana na mtu mwingine akiendesha gari kutoka mjini. Alielekea mjini, alishusha kioo na kupaza sauti akisema, anamwambia yule mwenziwe, punda, punda. Yule anayetoka mjini akajibu, punda mwenyewe. Yani yeye amekataa kuitwa punda, anamwambia punda, punda. Yule bwana akaambia punda mwenyewe. Mita chache mbele akavamia kundi la punda na gari lake likapinduka. Ndipo akaelewa kwamba dereva mwenzake alikuwa akimtahadharisha na sio kumtukana kama yeye alivyodhani. Kuna wakati unamtukana mtu aliyekuwa na nia ya kukusaidia wewe. Tujifunze kuwa na subra. Subira yaweza kuivisha mawe. Sijui tumefahamu? Subira yaweza kuivisha mawe. Hata subra kama jiwe likawiva. Inasema mithali ya Kiafrika, subra huvuta kilicho mbali. Tuwe na subra. Yule mmoja alienda, alikuwa na jamaa yake. Jamaa yake akamletea jeans kutoka Canada, jeans mpya zile, ilikuwa black, ni habari. Lakini yule bwana ile suruali aliyoletewa ilikuwa ni ndefu.
Akashindwa kuweza kuipunguza. Kisha alikuwa ni mraibu wa kuvuta sigara, akaikunja. Siku amekwenda sehemu, amevuta sigara yake, kile kipande kidogo akakitupa. Basi akafika sehemu, jamaa mmoja anamwambia, "She, nini wewe, suruali inatoka moshi hiyo." Yule bwana akakasirika, akaambia, nyie wajinga sana, suruali hii haitoki moshi, inatoka Canada. Yeye ameshika suruali hiyo inatoka moshi hiyo. Anaambiwa, anasema tukundeni bwana, haitoki moshi, inatoka Canada. Akashikilia msimamo wake. Kumbe mwisho akibahatika suruali yake imebakia nusu. Kumbe suruali akiambiwa inatoka moshi haimaanishi mkoa wa Kilimanjaro suruali ile inatoka. Suruali ile inachomeka, yani inaungua, ye bila kujua ndio inatoa moshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo mengi. Ndio maana dada zangu katika mafunzo ya Mtume Muhammad na mama zangu na ndugu zangu wote Waislamu kwa ujumla, Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fanzur aqibatahu, unapotaka kufanya jambo lolote angalia mwisho wake. In kana alkhair famdhi, ikiwa jambo lile la kheri lifanye, lakini ikiwa jambo la shari umelipima achana nalo. Lakini utawezaje kujua hili ni la kheri kama hujakaa ukatuliza ubongo wako na akili yako? Ndio akasema wa kaifa takhruj qabla an tadkhul, unatakiwa ufikirie utatoka vipi kabla hujaingia. Hisia ni uwezo wa kujiuliza maswali na kuyatolea majibu kwa haraka ili ya kusaidia kufanya maamuzi haraka. Babu mmoja alipoibiwa pesa kwenye daladala, aliwauliza abiria kwa ukali, jamani, alichukua pesa yangu arudishe, la sivyo nitafanya kama nilivyofanya juzi. Maneno yalikuwa mazito. Mwizi akarudisha pesa ya babu. Akarudisha pesa. Kwani babu ulifanyaje? Wakamuuliza. Abiria walimuuliza babu. Babu akajibu, nilitembea mpaka nyumbani kwa mguu. Sidhani kama abiria walitegemea majawabu hayo. Pengine walikuwa na majawabu yao. Tuko hivyo sisi. Kumbe unapohisi, chukua hatua ya kuthibitisha hisia zako kabla ya kufanya maamuzi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapokujieni fasik na habari, mnatakiwa msichukue tu habari kama ile, izingatieni, kisha ndio baadaye mjaribu kuichunguza, na mkishaichunguza ndio mtajaribu sasa kuchanganua. Aliwahi kusingiziwa mke wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha, kwa yeye ni mzinifu, lakini baadaye zikaja aya zikaja kumtakasa, lakini kuna watu wengi waliingia kwenye fitna hiyo. Allah tuepushe na Allah tulinde. Kuna mmoja kaniuliza swali, kitu gani kimewahi kukuumiza kwenye maisha yako? Nadhani katika darasa zilizopita, lakini hakuna kitu kiliwahi kuniumiza mimi katika maisha yangu kama siku ambayo nilipata msiba wa mzee wangu, na nilikuwa sehemu fulani na watu fulani na kufanya nao kazi, watu wale wakasema uongo, baba yangu alikufa zamani. Kumbe ameishi kwa hisia. Yule alokufa mwanzo zamani alikuwa sio baba yangu, yule alikuwa ni shekhe wetu na mlezi wetu. Lakini wale wajinga wakachukua, baadaye wakajutia, na baadaye nikaishi nao tena, lakini nikapata tena mtihani mwingine wa kuuguliwa na mzazi wangu. Ndio mwanadamu sasa unatakiwa ujifunze kwa yale makosa. Nilivyoona kuwa hakuna ushirikiano, watu wanachukua kwa hisia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akanipa maarifa mengine, nikaona hapa sio watu wa kukaa nao. Kwa sababu gani? Hisia. Hisia ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo mwanadamu unatakikana ufuatilie, ujue, ufahamu. Hivi ni katika baadhi ya vitu ambavyo vinaumiza mwenzako, vinaumiza mtu. Kwa hiyo watoto wangu, wasichana wetu, Wazazi wetu, mama zetu, dada zetu. Hata katika ndoa yako usiishi kwa hisia. Hakikisha, ukishahakikisha ndio chukua maamuzi. Walhamdulillahi rabbil alamin.